Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kama mlivyoniuliza kwamba katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Mwinyi michezo Zanzibar imefika lengo gani? Mimi nataka kwanza nimshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi, nimshukuru kwa sababu priority aliyoweka katika nchi, masuala ya barabara, masuala ya elimu, uchumi wa bluu, lakini kwenye michezo nayo Hussein Mwinyi hajakaa nyuma. Nikisema hajakaa nyuma, sasa hivi katika kipindi chake cha miaka mitatu uwanja wa Amaan ulikuwa uwanja wa zamani sana ambayo ilijengwa katika awamu ya mwanzo. Sasa hivi uwanja wa Amaan ulivyotengenezwa, yani utasema huu uwanja kweli wa kimataifa, ambayo hata mechi kubwa ambazo timu ya Taifa Stars wanaweza wakaja Zanzibar kucheza sasa, badala ya kutegemea uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja umetanuliwa, kumetiwa viti vipya, idadi ya watazamaji imeongezeka. Zamani uwanja wa Amani ilikuwa inachukua takriban hata 10,000 haifiki, lakini sasa hivi inaweza ikachukua mpaka 30,000. Kwa hiyo utakuta kwamba uwanja umetanuliwa, sehemu za VIP imetengenezwa vizuri, sehemu ya wachezaji kubadilisha nguo pia imetengenezwa kwa mujibu wa kimataifa, na nje ya uwanja wa Amani, vimetengenezwa viwanja vidogo vidogo vya basketball, volleyball, kuna uwanja mdogo wa mazoezi. Kwa mimi niseme kwamba Rais Mwinyi kwa kweli katika kipindi chake hichi ameweza sana kuipa priority mambo ya sports. Mimi nampongeza, na hivi karibuni timu ya taifa ya Zanzibar Karume Boys under 15 wamechukua kombe la challenge, wameenda kuwafunga Uganda kule Kampala. Sasa hii yote inatokana na motisha ambayo Hussein Mwinyi anatoa kwenye michezo. Na nachosema si katika masuala ya mpira wa miguu, Hussein Mwinyi naye ana malengo ya kwamba ifike wakati Zanzibar sasa waanzishe mchezo wa cricket ambao cricket ilianza Zanzibar katika 1950s. Zanzibar ilikuwa inaogopewa sana katika Afrika Mashariki ya Kati, mchezo ambao unaitwa cricket. Sasa hivi unatengenezwa uwanja wa cricket kwa kushirikiana na ubalozi wa India, na inshallah muda si mrefu utakuta vijana wetu sasa nao kama huku ilivyokuwa Tanzania bara, cricket sasa hivi imepiga hatua, basi na Zanzibar itapiga hatua. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Dr. Mwinyi na serikali yake kwa kuendeleza michezo Zanzibar, na Zanzibar tuna wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo nampongeza sana Hussein Mwinyi kwa miaka yake mitatu hizi kuweza kuendeleza viwanja, na kasema Hussein Mwinyi kasema kila wilaya wawe watengenezewe viwanja vipya vya kucheza michezo. Kila wilaya kutakuwa na ground nzuri ya kimataifa, watu wacheze ligi zao. Kwa hiyo hiyo pia nimpongeze kwa hatua hiyo. Asanteni. Naam.
Kwa kuongezea hapo, maboresho ya uwanja wa Amani imekuwa kama sehemu ya utalii sasa, kwa sababu unaona watu wanaweza kusafiri kwenda kuangalia uwanja wa United huko Manchester, waenda wapi, lakini kwa ubora ambao uwanja wa Amani umeboreshwa sasa unaweza kuwa sehemu ya utalii.
Asante ndugu mtangazaji. Nikisema kwamba uwanja wa Amani umeboreshwa kwa sababu uwanja ulipojengwa awamu ya mwanzo katika 1970 na sasa hivi tuko katika 2023, ni uwanja umebadilika, huwezi kuamini kabisa. Yaani ni international ground. Sasa hivi Amaan Stadium itakuwa ni uwanja wa kimataifa kama wenzetu walikuwa nayo Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuwa na uwanja mzuri, hata timu za nje zinaweza kuja kufanya mazoezi pale Zanzibar, wakasema sisi tunakwenda kufanya mazoezi Zanzibar, halafu tutakwenda nchi nyingine kucheza, kwa sababu mazingira ya Zanzibar kwanza ni utalii. Wachezaji watakuja kufanya mazoezi, lakini pia wataangalia mji mkongwe wa Zanzibar. Hiyo pia itavuta utalii kwa upande moja au ya pili.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.